Labda makatibu wakuu mtatusaidia kutuambia kazi gani wenzetu mlizonazo za kujilipa milioni 251 kwa siku hii moja. Hiyo ni moja. Tarehe 31 hiyo hiyo kupitia vocha 2433 mlijilipa milioni 198 na laki nane. Kuna kitu kinaitwa honoraria. Kwa hiyo tarehe 31 kama ndio honoraria mlijilipa milioni 198 na laki nane na hii kazi maalum ambayo tujui ni ipi, milioni 251. Hebu zijumlishe hizo shilingi ngapi? Siku moja zidisha mara siku mnazokaa hapa. Tarehe 8 mwezi wa 4 kulilipwa milioni 44 na laki tano na waliolipwa watu 27.
Nyinyi wenye mamlaka na nchi hii mtakuja kutuua na presha. Taarifa zingine bakini kuwa nazo siri zenu kwenye vifua vyenu. Watu tunaoona matatizo ya nchi hii, alafu tunakutana na taarifa kama hizi, mtatuua na presha. Yaani jana mpaka siku yenyewe nimeiona mbaya, nikiangalia wanafunzi wa nchi hii wanavyopata tabu ya usafiri asubuhi, alafu leo hii naingia kwenye mtandao nakutana na taarifa serikali inatumia bilioni 34 kujenga jumba la makumbusho la marais kwenye nchi kama hii. Hivi bilioni 34 unanunua gari za milioni 80 80 kwa ajili ya kubeba wanafunzi ngapi? Gari 360 unapata kwenye hela hiyo. Gari na 360 ukizimwaga barabarani, kuna mwanafunzi atafika shuleni saa 4. Ukifanya hivyo hujaongeza ajira kwa madereva kwenye hizi gari. Hebu tuwaze vizuri viongozi wangu, tuwaze vizuri. Ni nani huyu anayemshauri Mheshimiwa Rais kwenye haya? Mbona hana huruma na nchi huyu anaitoa ushauri kama huu? Anashauriwa na nani? Makumbusho tunayo pale ya taifa. Magari yaliyotumia Nyerere yapo pale, madokumenti yapo pale. Kuna sababu gani kwa wakati huu kutumia hela hii kwa ajili ya kujenga makumbusho ya gharama hivi wakati tuna matatizo kibao? Mimi sio mkosoaji wa serikali, lakini kwenye hili inanilazimu niseme bila kumung'unya maneno. Nyinyi mnaomshauri rais hamumshauri vyema. Bilioni 34 tujenge kwa ajili ya kuweka viatu vya marais wastaafu, kwa ajili ya kuweka dokumentari, kwa ajili ya kuweka magari yao tu. Jamani, hivi tunawaza vizuri? Hivi tunafikiria kweli? Tunawaona wanafunzi asubuhi wanaposukumwa sukumwa na makonda? Nyinyi viongozi wa umma, hivi mnashuhudiaga wanafunzi wanaposukumwa sukumwa asubuhi? Wanafika shuleni saa 4. Mtoto anatoka nyumbani saa 11, anafika shuleni saa 3, saa 4. Mnayajua haya? Mheshimiwa Rais, watoto wetu wanapata tabu sana ya usafiri. Kuna wakati fulani hapa CRDB alijitolea magari kwa wanafunzi, lakini nguvu ya mtu mmoja haikutosha, na wanafunzi walikuwa wanafaidika na yale mabasi ya CRDB. Walikuwa wanafika shuleni kwa muda mwafaka. Leo hii tupo tayari kutumia bilioni 34 kujenga nyumba ya kuweka viatu vya marais wastaafu kweli? Msisababishe tukasema. Wengine hatujazoea kukosoa kosoa, ila mnalazimisha sasa tuseme. Yaani mpaka nimejisikia vibaya kuona ile taarifa kwenye mtandao. Nimesikia vibaya kwenye nafsi yangu. Ndio taifa letu linapoenda huku. Tuna mambo kibao ya kufanya. Leo hii tunafikiria jumba la kuweka viatu vya marais wastaafu kweli? La kuweka picha za marais wastaafu kweli? Nchi hii haina makumbusho. Jama, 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 jama. Muogopeni Mungu basi. Mumuogope Mungu. Mungu wetu, tumekukosea nini sisi? Nini tulichokukosea sisi waja wako?
Nawaombeni viongozi wangu, wazeni vizuri. Taifa halihitaji maktaba ya marais sasa hivi, bado lina mambo mengi ya kufanya. Taifa lina mambo mengi ya kufanya. Leo hii tunawaza kujenga eti makumbusho ya marais, waweke viatu, waweke suti, waweke magari waliotumia. Kweli ndio tumefikia hapa katika kuwaza kwetu? Nyie mnamshauri rais nyinyi, mtafika mbinguni mmechoka sana. Tena mtafika mkiwa mmechoka. Mtafika mkiwa mmechoka. Huyu mama ni rais bora, ila wanaomshauri ndo shida. Wanaomshauri ndo shida. Wanaomshauri ni shida. Inasikitisha sana. Asanteni, Mungu awabariki.
Usinyamaze Bwana, usinyamaze, usinyamaze Bwana, usinyamaze. Moyo unalia sana, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze Bwana, usinyamaze. Mwili unatetemeka, usinyamaze, usinyamaze juu yanayoendelea, usinyamaze. Mambo ni mazito sana, usinyamaze. E Mungu, usinyamaze, usinyamaze. Haleluya. Yesu, tunaomba kwako, ukifikiria vile tunavyoishi, utafikiri tupo kuzimu. Mambo yanayoendelea ni mambo mabaya sana juu ya miili yetu. Jirani akuwazie mabaya, mtu wa karibu akuwazie mabaya. Usinyamaze Yesu, tunaomba usinyamaze, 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 yeah, Baba, usinyamaze. Mimi ninaomba sana, ninaomba sana, yeah, Baba, usinyamaze. Sisi tunakuomba wanao, tunaomba sana, hatuwezi peke yetu. Dunia hii inachosha sana, tusaidie kama wanao. Ye Bwana, uliwashika mkono akina Petro, Yakobo, walimaliza hata kwa kifo uliwatia nguvu, nasi tunaomba sana, haijalishi ni kwa kifo, bado usinyamaze. Ndugu wote wamekaa kimya Bwana, marafiki wamekimbia, usinyamaze. Umebaki wewe tu Baba, wewe ndiye faraja, wewe ndiye faraja, wewe ndiye faraja ya kweli. Mimi nakuomba sana, usinyamaze. Hakuna faraja yoyote inayotokana na mwanadamu. Usinyamaze Yesu, tumaini la pekee.